Salamu kaka na dada, mahali popote ambapo unapatikana. Kwa jina naitwa Rujeko Kamwela, mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurula 100, ambaye ni mwalimu pekee wa kweli ambaye kila mara tunaeleza kwamba yupo katika hali inayoonekana kwa ajili ya ukombozi kwa wale wote wanaojulikana. Yupo kwa ajili ya kurejesha historia ya kweli, na historia hii ya kweli sasa tumeanza kuipata. Ninamshukuru Luba muumba pekee wa kweli kwamba siku ya leo utatoa tena mafundisho, na mafundisho yatoka katika kitabu cha Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu hiki hapa ambacho unaweza ukakipata katika tovuti ya Les Editions Zurula 100.com. Basi ukiingia katika ukurasa huo unaweza ukaagiza na vitabu vingine vingi ambavyo viko humo kwa lengo moja tu, kama unapenda utakaso na kama unapenda kuwa katika kweli. Kwa hiyo neno limeruhusu siku ya leo, ndugu zangu, nitatoa tena mafundisho na mafundisho kutoka ndani ya kitabu cha Kalata Ndimsi, na tutasoma katika kitabu cha Wonja sura ya 19, tutaanza mstari wa 18. Wonja 19 mstari wa 18 hadi 25, na tema au maada inasema kushangazwa kwa wasioanzishwa wa Jènè. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunavyoelezwa kila mara ni kwamba historia ya Biblia ya kisasa na vitabu vingine ni historia ya watu weusi. Na huyu Wonja ndo huyu ambaye katika Biblia za kisasa walimbadilisha na kumuita jina Isaya, yani yule nabii Isaya. Lakini huyu Wonja ni mtu mweusi, alikuwa mtu mweusi na ni mtu mweusi. Hapo inamaanisha kwamba akiwa katika hali inayoonekana alikuwa mtu mweusi, na hata kwa wakati huu tunajua na tunaelewa kwamba bado ni mtu mweusi, maana alimaliza safari salama na hivyo bado yupo na anaufahamu ulio kamili. Tumeelezwa na mzaliwa wa pili kwamba ukiwa unatoweka katika hali inayoonekana na ulikuwa katika ukweli na umemaliza safari yako salama katika hali inayoonekana, basi bado unakuwa na ufahamu na unakuwa bado upo. Maana yeyote ambaye yupo katika neno la Ruba hawezi akafa kiroho, bali wale wote ambao wamekataa neno la Ruba, wale wote ambao wapo katika dini, katika maisha mengine, au ndo ambao wanafariki na kifo cha kiroho. Kwa hiyo Wonja sura ya 19 mstari wa 18, nami nitaanza kusoma mstari wa 18, nao unasema wakati huo, koma, kutakuwa na dimoni za kivita za daraja la juu katika eneo lote la Jènè, koma, kupitia dini katika mabano uongo zinazoitwa zilizofunuliwa, koma, ambazo zitapanda ugomvi, koma, hofu, koma, na uharibifu, koma, kwa laana, kwani laana itakaa katika eneo lote la Jènè. Kwa hiyo hapa sasa tunaona Wonja anaanza kusema kwamba wakati huo kutakuwa na dimoni za kivita za daraja la juu katika eneo lote la Jènè. Sasa Jènè ni eneo gani? Jènè, ndugu zangu, ikiwa mnapenda kuelewa, ndo hapo mahali ambapo wanaita Misri, ndo hapo ambapo wanaita Egypt kwa wakati huu, lakini katika ukweli ni kwamba hilo eneo lilikuwa linaitwa Jènè katika jina la kiasili kabisa, na kwa wakati huo waliokuwa wakazi waliokuwa wanakaa hapo walikuwa ni watu weusi, na sio kama tunavyoona kwa wakati huu ndugu zangu, tunaona kwamba wanaokaa pale ni hao Maglebu au tunaita wametisi, yani damu mchanganyiko. Ni watoto ambao ni uzao kati ya weusi na wazungu, ndio wamekuja wale Waarabu ambao wako pale Misri. Na tunaelewa historia kwamba hao Waarabu kuna muda, kuna mwaka, hata ukisoma katika historia walivamia hilo eneo, na baada ya kuvamia wakapigana vita na weusi ambao walikuwepo hapo, na baadaye ndio wakaja wamekaa pale. Kwa hiyo hii historia inayoelezwa hapa ni historia ambayo ni ya kweli kabisa, na kila mara tunakuwa tunaeleza kwamba Afrika tunavyoiona kwa wakati huu, ndugu zangu, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Majina yote ya miji yote ya vijiji nini yameshabadilishwa. Na kwa mfano hata ukiangalia hapa Tanzania, Mfano ni miaka ya nyuma tu hapo, ili eneo letu lilikuwa inaitwa Tanganyika, si ndio? Lakini kabla ya kuitwa Tanganyika kulikuwa na jina lingine na kulikuwa na jina lingine na lingine na lingine na lingine. Sasa katika uhalisia, katika ukweli kabisa ni kwamba lengo ambalo wazungu walikuwa wanafanya kuwashawishi watu weusi wabadilishe majina au wenyewe hata kuingilia kati kubadilisha majina ni kuondoa, ni kufuta historia ya kweli ili watoto wa wasi, watu weusi wanapozaliwa wasipate kujua historia yao ilikuwa namna gani. Hayo ndo malengo makubwa. Kwa hiyo Jènè ni hapo mahali ambapo panaitwa Misri kwa wakati huu, na sio kwamba ilikuwa kama tunavyoona ramani kwa wakati huu, hapana. Inawezekana ilikuwa ni kubwa zaidi, yani ni sawa na kwa wakati wanavyosema Afrika ya Kati, unakuta wanaonyesha tu ni nchi moja mbili tatu, lakini kiuhalisia kulikuwa na udongo kubwa sana ambao unawakilisha hilo eneo. Kwa hiyo anavyosema kwamba kutakuwa na demoni za kivita za daraja la juu katika eneo lote la Jènè kupitia dini. Ni kwa nini kutakuwa na hizo demoni za kivita? Ni kwa sababu hawa watu wa Jènè watakuwa wameasi ukweli, wameasi neno la Ruba, na hivyo itasababisha kwamba zile demoni za kivita ambazo mara zinakuwa zimeongozana na demoni za kidini, na ndio maana tumeelezwa kwamba kupitia dini ambazo katika mabano imewekwa uongo, zinazoitwa zimefunuliwa. Akaendelea kusema kwamba ambazo zitapanda ugomvi, hofu na uharibifu, kwani laana itakaa katika eneo lote la Jènè. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wakati ambao ulipita pale Jènè ni kwamba kutokana na kwamba waliasi neno la Ruba na baadaye wakaingia katika dini, wakapokea hizo dini, wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuabudu miungu ambayo haistahili kuabudiwa na kuacha muumba wa kweli ambaye ni Ruba. Matokeo yake ndo walipita katika hali hii, na sio Jènè tu, tunaona hata katika Afrika nzima baada ya kuasi ukweli wengi wamepita katika hali hii. Mstari wa 19, wakati huo koma, kutakuwa na sanamu za kale za piramidi na uwakilishi wa uongo wa demon Sphinx katika eneo la Jènè. Kwa hiyo Wonja aliendelea kusema kwamba wakati huo huo kutakuwa na sanamu za kale. Maana tunashuhudia kwa wakati huu ndugu zangu kwamba pale Jènè kuna sanamu nyingi sana ambazo hapa Wonja ametueleza hizo sanamu ni uwakilishi wa uongo wa demon Sphinx. Sasa demon Sphinx ni demon ya aina gani? Maana hizo sanamu hadi kwa wakati huu naweza kuonesha. Ngoja nijaribu kuangalia kwenye simu yangu hapa ili muweze kuelewa kile ambacho Wonja alikuwa anakimaanisha. Tunaona katika, ngoja kwanza kidogo. Mnaona hii sanamu, kuna pyramids pale zinaonekana kwa mbali zile mbili, alafu kuna hilo sanamu hilo la Sphinx. Yaani Sphinx ni masanamu ambayo yanakuwa yanaonesha kiwiliwili, huku ni mnyama, anaweza kawa simba, mbwa, alafu kichwa kinakuwa ni cha mwanadamu. Na ukiona hapo hata wanavyoonyesha inaonekana kabisa ni sanamu hilo, na huo ndio uwakilishi ambao Wonja alikuwa anausema hapa. Au kwa nyingine ambazo naweza nikaonesha ni kama hii hapa mfano, nafikiri mnaona hilo ni Sphinx, na lingine unakuta ni kama hii hapa inaonesha ina kichwa cha kondoo, alafu huku ni labda anaweza kawa na uwakilishi wa mwanadamu, lakini pia unaona amesimama mtu, na ndo hawa ambao walikuwa viongozi wa Jènè kwa wakati huo. Sasa hapa kwa hiyo Wonja akaendelea kusema kwamba wakati huo huo, yani wakati ambapo hizi dini zitakuwa zimetawala sana hapo Jènè, ni kwamba kutakuwa na huo uwakilishi wa hizo demon za Sphinx katika eneo la Jènè. Mstari wa 20, zitatumika kama ishara ya ushuhuda katika eneo la Jènè, nukta koma, wasioanzishwa wa Jènè, koma, wakiwa wametembelewa kwa siri rohoni mwao na neno linalokomboa, koma, watamlilia Loba kwa sababu ya demon za kidini na za kivita za daraja la juu, koma, ukandamizaji wa uongo wa wazungu na damu mchanganyiko katika mabano metisi kituo.
Kupitia udhihirisho wa neema yake, koma, Loba atawatumia Mwokozi mkuu katika mabano mkubwa wa wawili kabla ya sanamu za zamani za piramidi na uwakilishi wa uongo wa demoni Sphinx katika eneo la Jènè, koma, na mtetezi mkuu katika mabano wa pili baada ya sanamu za zamani za piramidi na uwakilishi wa uongo wa demon wa Sphinx katika eneo la Jènè ili kuwaokoa. Kwa hiyo tunaona hapa Wonja alikuwa anatoa unabii ambao utakuja kutendeka kwa kipindi kijacho, maana hii historia Wonja alikuwa ameona katika maono, ni unabii ambao alikuwa ameona na alikuwa sasa ndo anaueleza kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Maana tunaona hapa anasema kwamba zitatumika kama ishara. Sasa ndugu zangu, kwa nini hapa Wonja anasema zitatumika kama ishara? Maana tunaona kwa wakati huu pia uharibifu ambao ulitendeka hapa Afrika. Unajua wazungu walipokuja hapa Afrika waliharibu, walihakikisha wanaharibu kila kitu baada ya kupata kile ambacho walikuwa wanakitaka, yani kile ambacho walikuwa wanatamani kuwa nacho. Kwa hiyo wazungu walikuja hapa Afrika wakabomoa ngome kubwa, yani majumba ya kifahari ya watu weusi, wakabomoa kila utambulisho wote ambao ulikuwa unamuonesha utukufu wa mtu mweusi, maarifa, ujuzi, sayansi. Maana tumeelezwa na mzaliwa wa pili kwamba hakuna sayansi, hakuna maarifa, hakuna teknolojia ambayo ipo kwa wakati huu ambayo ilizidi teknolojia ya watu weusi kabla ya uvamizi wa wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo hii teknolojia ambayo tunaiona kwa sasa hivi, mzaliwa anatueleza kwamba yani ni teknolojia ambayo sasa hivi tunaishangaa kwamba wow, si kuna ndege, kuna nini, kuna nini, kuna teknolojia ya kompyuta nini. Yani hizi kwa kipindi cha mababu zetu kabla hawajaasi neno la Luba ni sawa na teknolojia ambayo watoto ndio walikuwa wanafanya mazoezi. Yani watoto ndio walikuwa wanafanya teknolojia kama hizi ambazo zinaonekana kwa sasa hivi, ambazo kwa sasa hivi ndio tunashangaa wao kwamba teknolojia kubwa sana. Kwa hiyo kipindi hicho sasa wazungu walivyopata haya maarifa kidogo kidogo na wakafanya uharibifu wa kubomoa kuhakikisha kwamba wanamaliza kabisa mtu mweusi katika teknolojia, katika sayansi, katika maarifa, walihakikisha kwamba kwanza wanaanza kubomoa. Lakini ili unabii uonekane na utimie, kuna mambo ambayo hawawezi kuharibu. Yaani kuna mambo ambayo hawawezi wakabomoa hata siku moja. Maana jiulizeni ndugu zangu, wakati wanafanya uharibifu wote huo kipindi cha utumwa, ni kwa nini walishindwa kubomoa hizo pyramids? Ni kwa nini walishindwa kubomoa hizo Sphinx, hizo sanamu za Sphinx ambazo ni uwakilishi wa hizo demon? Ni kwa nini? Ni kwa sababu neno halikuruhusu hilo, ili haya yakawe ushuhuda kwetu sisi ambao tutapata hii historia na kwa wengine wote ambao watapata neema ya kupata hii historia, na iwe kwao ni uhakika na ushuhuda kwamba hakika haya mambo ambayo nabii Wonja ambaye ni Isaya katika Biblia za kisasa alikuwa ameona. Na ndio maana hapa anasema kwamba wasioanzishwa wa Jènè wakiwa wametembelewa kwa siri rohoni mwao na neno linalokomboa. Neno linalokomboa ndugu zangu ni neno la Loba. Sasa hapa kwa nini anasema watakuwa wametembelewa kwa siri rohoni mwao? Kwa siri ni kwa sababu ni wale wanaojulikana tu ndo ambao wanaweza wakapata kuelewa na kukubali ukweli huu. Maana ikiwa wewe huruhusiwi kushiriki haya mambo, hauwezi hata siku moja ukapata kuelewa haya mambo. Na ndio maana hao wasioanzishwa ambao wanajulikana, ambao baadaye watakuwa wasioanzishwa walioneemiwa, watatembelewa kwa siri na neno linalokomboa. Sasa ili uweze kukubali ni pale ambapo roho yako italizia, roho yako itakubali kwamba hakika huu ni ukweli. Lakini kuna wengine ambao hata uambie namna gani, ndugu zangu, hawezi wakakubali. Lakini akaendelea kusema kwamba watamlilia Loba kwa sababu ya demoni za kidini na za kivita za daraja la juu. Ni sawa na kwa kipindi hiki ndugu zangu, sisi hapa weusi ambao tumekubali neno la Loba, tunapaza sauti zetu tukiomba kwa Loba kwamba hakika dini zinatusumbua kweli kweli, lakini anayeweza kutukomboa ni Loba kupitia neno lake pekee, na ndio iko hivyo, na ndio maana kwa wakati huu tumepata neema kubwa ya kuwa na mkombozi ambaye ni Zurula 100. Sasa akaendelea kusema kwamba ukandamizaji na uongo wa wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo kipindi ambacho watalia, manake ni neno la Luba ambalo linaweza kuokoa na ni neno ambalo linaweza kuwatoa katika ukandamizaji wa wazungu na damu mchanganyiko.
Pia akaendelea kusema kwamba udhihirisho wa neema yake Luba atawatumia mwokozi mkuu. Maana haya maono ambao Wonja aliyaona ni kwamba aliyaona katika vipindi tofauti tofauti, na unabii huu ambao unaelezewa hapa ni kwamba Wonja ataona kipindi ambacho mzaliwa wa kwanza ambaye ni Joksabe atafika kwa wakati wake katika hali inaonekana kwa ajili ya kuokoa watu weusi wote wanaojulikana, na tunaelewa kwamba Joksabe yeye ndiye mwokozi mkuu na yeye anaokoa weusi wa nyakati zote, yani wa kipindi kabla hajafika, kipindi cha wakati wake na kipindi chote ambacho kipo. Na hapa ndo maana anaeleza kwamba ili kuonesha kama ishara ni kwamba kupitia udhihirisho wa neema yake Luba atawatumia mwokozi mkuu mkubwa wa wawili. Maana tunaelewa kwamba kwa nini wameweka mkubwa wawili, maana wokovu pekee ni kwa wawili, ambaye ni mzaliwa wa kwanza Joksabe na mzaliwa wa pili Zurula 100. Ukiwakataa mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, ndugu yangu, usitegemee wokovu wa aina yoyote ile. Maana tunaelezwa katika vitabu vya kweli, katika Kala Tambale, katika kitabu hiki cha Maajabu Kala Tandimsi, kwamba ikiwa utamkataa Tete ambaye ni Luba muumba pekee wa kweli, na ikiwa utamkana Joksabe na wa pili, usitegemee wokovu ndugu zangu, hauwezi kuokolewa, kwa sababu ni kupitia Joksabe na wa pili ndipo tunaokolewa, ikiwa utatii na kukubali sheria za neno la Luba. Akasema kwamba kwa hiyo atawatumia mwokozi kabla ya sanamu za zamani za piramidi na uwakilishi wa uongo wa Demon Sphinx katika eneo la Jènè. Kwa hiyo hapa anaelezea kwamba kabla ya ujio wa kabla ya ujenzi wa haya pyramids na sanamu na hizi sanamu ambazo ni uwakilishi wa Demon Sphinx, atamtuma mzaliwa wa kwanza mkubwa wawili ambaye ni Joksabe, na tumeshaelezwa hapa katika ukweli kwamba Joksabe alipokuja hapa duniani alikuja ni kipindi cha zamani sana, tofauti na vile ambavyo wanafundisha katika dini. Maana tunaelewa kwamba historia zote za kwenye dini waliiba katika ukweli wakabadilisha, lakini katika uhalisia ni kwamba Joksabe amekuja miaka zaidi ya 5,000. Yaani ukisema miaka zaidi ya 5,000, na sio kwamba ni 5,000 iliyopita, hapana. Inaweza kuwa hata zaidi ya 10,000, hata zaidi ya miaka 50,000. Kwa hiyo huu ni ukweli na ni uhalisia ambao tunaelezwa na mzaliwa wa pili. Kwa hiyo kwa kipindi hicho Joksabe atakuja, atapita katika hali inayoonekana, atafanya kazi yake ile ambayo Luba alimtuma kupitia neno lake, ataifanya. Alafu baadaye sasa atatuma, hapa imeeleza kwamba na mtetezi mkuu, yani wa pili, baada ya sanamu za pyramids na uwakilishi wa uongo wa demoni wa Sphinx katika eneo la Jènè ili kuwaokoa. Kwa hiyo kipindi ambacho Joksabe alikuja kuwaokoa watu weusi wa Jènè na weusi wote hapa Wase, ilikuwa ni kipindi ambacho huu uwakilishi, ujenzi wa hizi pyramid ambao zipo kwa wakati huu na huu uwakilishi wa hizi sanamu za demon za Sphinx hazikuwepo. Lakini sasa kama ishara kuonesha kwamba huu unabii ni hakika, pia atatuma mtetezi mkuu katika mabano wa pili baada ya sanamu za pyramids, baada ya sanamu za zamani za pyramids na uwakilishi wa uongo wa demon Sphinx katika eneo la Jènè. Ndio kwa kipindi hiki ambacho baada sasa ya ujenzi wa hizo pyramids na ujenzi wa sanamu za hizi uwakilishi wa demon Sphinx, tunaona mzaliwa wa pili sasa amefika kwa kipindi chetu hiki, na hizo pyramids bado zipo na hizo sanamu bado zipo. Maana hii inathibitisha kwamba hakika huu unabii unatimia. Ndio maana kila mara tunawaeleza ndugu zetu kwamba tupo kipindi cha unabii, yani tunaishi kipindi ambacho mababu zetu manabii mbalimbali ambao walipita waliweza kuona maono, walitabiri kwamba haya mambo yatapitikana. Ndio kipindi hiki ambacho tuko kwa wakati huu. Na haya mambo hata katika Biblia za kisasa wameeleza, ila kwa sababu walikuwa wanaficha na kuondoa na kuondoa ushahidi, maana wanadini tangu ilipopitika mzaliwa wa kwanza alipokuja Joksabe, kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba atakuja tena mzaliwa wa pili katika hali inayoonekana kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo walifanya kila namna waliloweza kuhakikisha kwamba wanafuta nabii zote ambazo zinamuelezea mzaliwa wa pili, lakini hayo yote ilikuwa ni kazi bure. Tunaona mzaliwa wa pili yupo, amefika na anaonesha kila njama ambayo waliifanya kubadilisha, kutoa, kufanya nini ili kwamba wafute ushahidi wa ujio wa mzaliwa wa pili katika kutukomboa watu weusi na wa rangi nyingine. Walifuta ili watu weusi wabaki katika ujinga, wasielewe, na hata atakapokuja mzaliwa wa pili, basi katika vichwa wao wanabisha kwamba hiki kitu hakipo, hakijawahi kutokea. Lakini ukisoma katika Biblia za sasa, ukifuatilia katika mafundisho haya mzaliwa anaonesha, na ukiona kuna codes mbalimbali katika Biblia za sasa zinaonesha uwepo wa mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Lakini hayo yote ndio maana nimesema ilikuwa ni kazi bure. Ulimwengu wa giza la kichawi unakuwa unafanya mambo wakifikiri kwamba labda watafanikiwa, lakini muda wote wanakuwa wanashindwa, kwa sababu hauwezi ukashindana na ukweli. Kwa hiyo kipindi hiki cha mzaliwa wa pili tunaona kuna hizi pyramids na hizi sanamu ambazo ni uwakilishi wa Demon Sphinx zipo. Kwa hiyo inashuhudia kwamba hakika huyu Wonja aliona maono ambayo yanatubeba hata kwa wakati huu. Tumo ndani huo unabii na mzaliwa wa pili yupo kwa lengo la kututetea na ndiye Mwokozi ambaye maana tumefunuliwa na tumeambiwa kwamba haiwezekani ukaokolewa endapo utamkana Tete, Jokisabe na wa pili. Hawa pekee ndio wakombozi na ndio ambao wapo kwa ajili ya kutuokoa kutoka katika uasi ambao tulikuwa tumeutenda. Mstari wa 21, na neno la Loba litajulikana kwa wasioanzishwa walioneemiwa, koma, na wasioanzishwa walioneemiwa watajua neno la Luba siku hiyo. Kwa hiyo hapa tunaona sasa Wonja anaendelea kusema kwamba neno la Luba litajulikana kwa wasioanzishwa. Ni kwa neema hii ambayo tumeipata ndugu zangu, neno la Luba linajulikana kwetu sisi ambao wasioanzishwa tulioneemiwa, na sio kwa kipindi chetu tu, hata kipindi cha kila nyakati ambazo zimepita, wasioanzishwa walioneemiwa walikuwa wakifikiwa na neno, basi wa hakika wanalijua neno la Loba, lakini pia na wao pia wanajua neno la Luba. Kwa neema kubwa ambayo ndugu zangu tumepata sasa hivi, tupo katika ukweli, tunaelewa kwamba hakika neno la Luba ndio ukweli, neno la Luba ndio linalotutakasa, linalotusafisha na kutuondoa katika ujinga na upumbavu ambao wazungu na damu mchanganyiko walikuja wakatuingiza humo katika dini na katika maisha yote ambayo ni ya upinga kweli. Tunaona kipindi hiki kuna dini, kuna mifumo ambayo wametengeneza ya kisiasa, kuna mifumo ambayo wametengeneza ya elimu. Yote ni ujinga na upumbavu ambao lengo lao ni kutung'oa watu weusi ili watu waishi katika maisha ambayo ni ya upinga kweli, lakini wao wanajua ukweli ni nini na wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya maslahi yao. Mstari wa 22 akaendelea kusema kwamba hivyo wasioanzishwa walioneemiwa watageukia Loba, koma, ambaye neno lake litajibu maombi yao na kuwaponya kituo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wasioanzishwa walioneemiwa watakubali neno la Luba, yaani watageukia Luba. Namna ya kumgeukia Luba ni pale ambapo ndugu zangu utakubali kukaa katika mafundisho, utakubali kutakaswa fahamu zako zote tatu, yani roho, nafsi na mwili, ili uondoke katika maisha ya uongo, ili uondoke katika maisha ya upinga kweli. Na hivyo hata unapofika hatua unaomba kupitia neno la Loba, basi unapata majibu. Lakini ukiwa katika dini hauwezi ukapata majibu yoyote ambayo utaomba ukitumaini kwamba unamuomba huyo Mungu na ukajibiwa. Ndugu zangu, kuna jambo moja ambalo anahitaji kuambia. Wengi wanafikiri kwamba wakiwa katika dini labda wana shida fulani fulani, na ikiwa wanaomba kwa huyo Mungu ambaye wanatumaini kwamba ni muumba, lakini tunaelewa kwamba sio, yani miungu yote ya katika dini sio muumba wa kweli. Na pale ambapo wanakuwa wanatumaini, wanafikiri kwamba wamepata majibu kutoka kwa huyo Mungu, hapana ndugu zangu, ni mchezo tu ambao unatendeka. Jambo la kwanza mnahitaji kuelewa kwamba kwanza kuna ulinzi wa asili ambao watu wote tunao. Kwa hiyo unaweza ukaomba na ukapona ukafikiri kwamba ni huyo Mungu amekuponyesha. Hapana, ni kwamba ulimwengu wa giza la kichawi wanaelewa hilo, wanajua hilo. Kwa hiyo wanacheza huo mchezo ili kuaminisha, muendelee kuamini kwamba mnapata majibu kutoka kwa Muumba. Lakini katika ukweli ni kwamba ukiwa ulikuwa unaumwa na umeomba kwa huyo Mungu ukapona, unafikiri umepona, hapana ndugu yangu, hujapona. Tambua kwamba hata ambao wewe unaamini kwamba upo katika dini, lakini kuna wale ambao utasema kwamba ni wapagani na wenyewe pia wanafanya ibada hizo hizo, wanaomba na wanapona. Sasa ikiwa wao Wanapona na hawapo katika kwa Mungu huyo ambaye unamwamini. Je, unafikiri wao wameponyeshwa na nani? Na ndio maana hapa mzaliwa wa pili anatueleza kwamba hao wote ni uongo, wanaamini kitu ambacho hawakijui. Kwa hiyo ikiwa unapona ni sio kwamba umepata hayo majibu kutoka kwa huyo Mungu wako, hapana. Hilo tambueni na muwe na uelewa nalo, na ndivyo tunavyoelezwa katika uhalisia. Uponyaji wa kweli, majibu ya kweli yanatokana na neno la Loba peke yake. Bila hivyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kaendelea. Ndio maana tunaona wengi weusi, hata sisi tulikuwepo huko, tulikuwa tunatumaini hivyo, lakini kila wakati tunaona matatizo, kila wakati tunaona shida, kila wakati unaona njaa, unaona taabu mbalimbali, baadaye unaendelea kutumaini. Na njama nyingine ambayo ulimwengu wa giza wa kichawi waliufanya, ndio maana katika dini wanawaeleza kwamba hata hayo matatizo, hata hayo mabaya, hata hayo mapungufu ambayo unayapitia, ikiwa haujajibiwa ni kwa sababu ni huyo Mungu wa Biblia ameruhusu. Lakini katika ukweli, katika uhalisia ni kwamba Luba kupitia neno lake hawezi akaruhusu taabu, dhiki, njaa kwa watu wake. Ulimwengu wa agizo kuu la vitu, yani roho wa agizo kuu la vitu, malaika wote, naweza kusema ili mpate kuelewa vizuri, wa agizo kuu la vitu hawawezi wakaruhusu, hawawezi wakakupatia wewe upite katika taabu. Hapana. Ila ni nini kinatendeka? Ni kwamba ni kwa sababu wewe umeacha neno la Luba, na ndio maana umeingia katika hayo matatizo ambayo yanasababisha na ulimwengu wa giza la kichawi. Na ndio ulimwengu huo huo, yani ile miungu ambayo mnaabudu ni viumbe ambao vipo katika ulimwengu wa giza la kichawi. Ikiwa mnataka kuelewa, ni huyo shetani mdema bobe, roho mbaya, malaika wote walioanguka, na pamoja na uzao wa malaika wa kundi la tatu, yani demoni za jamii yote ambazo zipo katika ulimwengu wa giza la kichawi. Hao ndio ambao wanakuwa wanavuvia mabaya, hao ndio ambao wanakuwa wanasababisha masumbufu kwa watu weusi, hao ndio ambao wanakuwa wanasababisha magonjwa na kila aina ya dhiki ambazo mnakuwa mnazipata. Lakini walicheza mchezo wa kuwafanya muamini kwamba ni Mungu huyo ambaye ndo anayewasababishia, na ndio maana wengi wenu mnaendelea kuamini kwamba huyo Mungu wa Biblia, huyo Mungu wa pia vitabu vingine Qur'an na katika dini zote ndiye ambaye anasababisha mema na mabaya. Lakini katika uhalisia ni kwamba Loba kupitia neno lake hawezi kufanya kitu cha namna hiyo, na hajawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Mstari wa 23, wakati huo huo, koma, kutakuwa na barabara kutoka Jènè hadi Namaala nukta koma, na Maala wataenda Jènè, koma, na Jènè hadi Namaala, koma, na Jènè pamoja na Namaala watamtumikia Loba. Kwa hiyo wakati huo kipindi hicho hicho ni kipindi gani? Kipindi ambacho watu weusi wasioanzishwa ambao watakuwa wamepata neema, yani wale wasioanzishwa walioneemiwa, basi wakati huo kipindi ambacho wanakuwa wanapata neno ambalo linawakomboa, basi baada hapo wanaweza wakawa wanatengeneza barabara ya kuelekea pande zote. Yani ndio maana pameeleza kwamba watatoka Jènè kuelekea Namaala na Namaala kuelekea Jènè na Jènè hadi Namaala pamoja na Namaala. Lakini hao wote, yani katika uhalisia ni kwamba watakuwa wanaungana kwa lengo moja tu la kumtumikia Loba. Maana pia katika mstari wa 24 akaeleza kwamba wakati huo huo Tombwanebila atakuwa watatu, koma, kuungana kiroho na Jènè na Namaala, koma, na watu hawa watakuwa sababu ya baraka kutoka agizo kuu la vitu. Kwa hiyo hapa sasa katika mstari wa 24 ni kwamba Wonja anaelezea kwamba Tombwanebila ambayo katika Biblia za kisasa ndio hiyo ambayo wanaita Jerusalem, lakini kiuhalisia ni inaitwa Tombwanebila katika ukweli na iko hapa Afrika, Afrika ya Kati. Anaeleza kwamba atakuwa ni watatu. Mstari uliopita tumeona kwamba watu wa Jènè wataungana na watu wa Namaala. Sasa watu wa Namaala ni watu gani? Tutaona hapa, maana katika ukweli haya yote yanakuwa yanaelezwa. Kwa hiyo Tombwanebila itaungana na Jènè na Namaala, na watu hawa watakuwa sababu ya baraka kutoka agizo kuu la vitu. Yaani watakapoungana wakiwa kitu kimoja, wakitumaini neno la Luba, wakiomba kwa Luba, manake watakuwa wanapata majibu na hivyo itakuwa ni baraka, kwa sababu agizo kuu la vitu itawapatia yale yote ambao walikuwa wameyapoteza kipindi ambacho wameasi neno la Luba na Wakati huo sasa inakuwa ni baraka, maana tayari tunaona upendo unakuwa unarejea katika jamii ya watu weusi, amani inarejea, furaha inarejea, tumaini la kweli, ukombozi wa kweli unakuwa umerejea. Yale yote ambayo walikuwa wamepoteza, ikiwa ni kupoteza maarifa, kupoteza maadili, kupoteza teknolojia, kupoteza yani kila namna ya uzuri ambao watu weusi wanakuwa wamepoteza, basi agizo kuu la vitu wanakuwa wanawarejeshea ili wafurahie tena kuishi katika neno la Luba. Ndio maana mstari wa 25 akaendelea kusema kwamba Mutatedi atawabariki tena, koma, akisema nukta mbili, fungua semi, mbarikiwe Jènè katika mabano watu wa Loba, fungua semi tena, wa jamii nyeusi, funga semi, Wasepongo, fungua semi, Afrika Kaskazini, funga semi, hiyo ipo katika mabano, na Namaala ndani ya mabano Wasejedu, fungua semi, yani Afrika Mashariki, funga semi, nafunga bano hapo. Tombwanebila katika mabano Wasemutonga, fungua semi, Afrika ya Kati, funga semi ndani ya mabano, na watu wengine weusi wanaojulikana na wawili, koma, wote wanajulikana na warithi samani, wote wanajulikana na warithi wa ulimwengu kupitia moto na muto, na pia chanzo cha nuru ya watu weusi wasioanzishwa walioneemiwa. Kwa hiyo tunaona hapa Wonja aliendelea kusema kwamba Mutatedi atawabariki tena akisema, kwa sababu kila mara tumekuwa tukieleza ndugu zangu kwamba Mutatedi ni roho ambaye anawaongoza na kuwatawaza weusi walioanzishwa, na ni Mutatedi ambaye katika Biblia za kisasa kila mara watamuita ndio huyo Jehova Elohim Elishadai, Bwana wa mabwana. Na ndio maana utaona kwamba kila mara katika Biblia za kisasa ukisoma au katika mafundisho ya kwenye dini Ukristo huko, kila mara wanasema sijui akashuka, sijui akaonana na manabii, sijui wazee wakamwona, lakini katika uhalisia ni kwamba muumba pekee wa kweli hajawahi kushuka na hakuna nabii ambaye amewahi kumuona muumba wa kweli, na hakuna mtu ambaye amewahi kumuona muumba wa kweli katika hali inayoonekana, hakuna, isipokuwa mzaliwa wa kwanza na wa pili. Hao hatuwezi tukaelezea, lakini viumbe wengine wote ambao wapo katika hali inayoonekana hakuna aliyewahi kumuona muumba pekee wa kweli ambaye ni Luba. Lakini katika Biblia za kisasa tunaona Mungu huyo anaonekana kila wakati, alafu pia kuna andiko lingine ambalo anasema hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu wakati wowote. Sasa inakuwa ni mkanganyiko tu, na ndio maana tunaeleza kwamba historia hii ni ya watu weusi ambayo iliibwa ikachakuliwa. Ukweli pekee ndugu zangu, ukweli pekee ni katika neno la Luba. Ukweli halisi unarejeshwa na mzaliwa wa pili katika vitabu hivi hapa. Hapa ndio utasoma uhalisia, ukweli wote kama ulivyo, hakuna mkanganyiko, hakuna ibada za kichawi, maana inaelezwa kila maisha ambayo yalipitika na katika uhalisia wake. Maana ulimwengu wa giza la kichawi walifanya njama ya kuweza kubadilisha ili watu wajichanganye, wajikute wanaingia kwenye kuabudu miungu, kumbe hawakustahili kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hapa Wonja alielezea kwamba watu wa Jènè ambao nimeeleza kwamba Jènè ndio hiyo Misri au Egypt, watu wa Luba, yani wale ambao watakubali neno la Luba ni watu ambao wanajulikana, wataungana na watu wa Sepongo, yani Afrika Kaskazini, na Namaala ambao ni Wasejedu, yani hii Afrika ya Mashariki. Kila kitu kinawekwa wazi, ndio maana tunaelezwa na mzaliwa wa pili na tunawaeleza ndugu zetu kwamba historia yote ndani ya Biblia za kisasa ilitendeka Afrika, na hii ndio uhalisi ambao unarejeshwa, yani ukweli wote unarudishwa mahali pake. Kwa hiyo kama wazungu walifikiri kwamba wanachokifanya watafanikiwa sana, ilikuwa kazi bure tu. Ukweli ndio huu hapa, neno la Luba ndio ukweli halisi, na historia hata unaposoma unaifeel, yani unajisikia raha unaposoma historia hii kwamba hakika huu ni ukweli, japo unakuta kwamba inaumiza kwa weusi matatizo ambayo wanapitia, lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli. Kwa akaendelea kusema kwamba wote wanaojulikana warithi wa ulimwengu kupitia moto na mto, kwa sababu tumeelezwa pia kwamba watoto wa moto na mto, yani weusi wote, weusi wote, kwa sababu tumeelezwa kwamba mtu wa kwanza kuumbwa ni moto, Sio kama wanavyoeleza katika dini huyo Adamu au Adama. Hapana, huo ni uongo ndugu yangu. Kwanza hakuna huyo anayeitwa Adamu Adama, hajawahi kuwepo, hajawahi kuwepo, hajawahi kuishi katika hii dunia. Ni kwamba ni historia tu ambao walichukua historia ya moto na mto wakaibadilisha kama kawaida yao, wakabadilisha ule mhusika ambaye ni moto baba yetu, na wakamwakilisha kwa jina hilo la Adamu, wakamfuta rangi yake, maana alikuwa ni mtu mweusi, na sayansi inathibitisha hilo. Yaani uwe ukubali ukatae. Na kuna ndugu zangu wengine, kuna rafiki zangu wengine ambao wamepata maarifa ya kweli katika sayansi, wamesoma, tumesoma nao katika sayansi, wamethibitishiwa kwamba mtu wa kwanza kuwepo hapa duniani, mtu wa kwanza kuishi hapa duniani ni mtu mweusi. Lakini nashangaa bado utaendelea kuabudu katika dini ambazo wanawadanganya kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni Adam mzungu ambao wanamwakilisha kwamba alikuwa hapo Israeli. No, ndugu zangu, ni uongo. Unapopata haya maarifa sasa ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba unafanya uamuzi ambao ni sahihi, ikiwa utakubali kuendelea katika dini au hapana. Kwa hiyo warithi wa ulimwengu huu kupitia moto na mto, na pia chanzo cha nuru ya watu weusi wasioanzishwa walioneemiwa ni watu weusi. Na mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ndio ukombozi pekee ambao ikiwa unahitaji ukombozi, ikiwa unahitaji kuishi maisha ya kweli, ikiwa unahitaji wokovu wa kweli, ni kwa mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Loba anaendelea kujitukuza, na hiyo ndio ilikuwa mafundisho ya siku ya leo ndugu zangu. Zuhura 100 ndiye mwalimu pekee wa kweli. Sisi wengine wote ni wanafunzi wake. Asanteni sana.